Pia alimwandikia kwamba alikuwa na sura mbaya, hana mvuto, alikuwa jamii, lakini sauti yake ilitikisa East Africa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tusome kile ambacho mwandishi kakileta, tuchukue kile ambacho mwandishi kakiwasilisha.
Lakini huyu mwandishi naye akilete hicho katika namna ambayo itanishawishi kubaki katika kurasa zake.
Mfano kwenye Usasa Usasambu nimezungumzia mabinti kama waathirika wakuu wa utandawazi. Nikaenda kwenye taasisi moja ya mama mmoja, nikamwonyesha mswada wangu, nahitaji msaada wako hivi na hivi. Alinifokea. Hivi nyewe wanaume mnajifanya mnajua sana kuandika mambo ya wanawake kuliko sisi wanawake wenyewe. Mbona mambo yenu hamjiandikii? Sisi hatuandiki mambo yetu tu, tunaandika mambo ya jamii. Kwa hiyo vitu vingine tunaviandika vinamuumiza mtu, vitu vingine tunaviandika vinamfurahisha mtu, yani vyovyote. Lakini sisi wajibu wetu ni kuwasilisha kwamba hichi kwa mtazamo wa mwandishi, kwa sababu hatuandiki Biblia wala msahafu kwamba havibadiliki, mtazamo wa mwandishi. Na ndio maana nao unakuwa una ruksa ya kukosoa, una ruksa ya kurekebisha mtazamo wangu mimi, mabinti hivi na hivi na hivi. Simu sio kwamba wasipewe, wapewe, lakini wenzetu huko walipoanzisha simu walikuwa wanazifanyaje? Baba yuko Mtwara, mtoto yupo Mbeya, lakini baba anaicontrol simu ya mtoto wake. Kuna application za kufanya hivyo. Simu haingii zaidi ya zile ulizoziruhusu wewe, message haziingii zaidi ya zile ulizoziruhusu wewe. Kama kwenye televisheni, televisheni zipo, lakini tuna mipaka ya kutumia. Wenzetu kule teknolojia zimekuwa, mtoto nyumbani kuna station hawezi kuziwasha kwenye televisheni. Ndio utandawazi mzuri. Sio kwamba utandawazi mzuri unamwachia mtoto simu. Wanaume siku hizi hatuhangaiki kumsubiri mtu atumwe dukani, mtu aende mashine kusaga, sijui aende bombani. Simu. Kwa hiyo unaweza kuona umemsaidia mtoto wako kumpa simu, kumbe umemuumiza zaidi. Saa 5 usiku wewe umelala, unajua mwanangu anajisomea, kumbe mambo yanaharibika kwa mwanao.
Kwa hiyo wewe katika kitabu chako cha Usasa Usasambu umeitazama teknolojia na utandawazi katika hasi zaidi.
Teknolojia katika hasi zaidi. Na ndio maana ukakuta pia kwenye jamii, unaenda nyumbani kusalimia, mjaonana na ndugu zako miaka 5.
Kwa hiyo tufanyeje? Maanake dunia ndio imeamua, teknolojia ndio hiyo.
Yani imekuja na mbadala, sio kwamba imekuja tu. Ndio maana nimekupa mfano, kuna application za kuzuia simu zisiingie kwa mtoto wako. Hatuzijui na hatujishughulishi nazo. Sisi tunajua kumnunulia simu tu. Kuna mipaka kwenye televisheni nyumbani, kuna station unaweza wewe ukiwa huko ofisini. Mtoto wako
Kwenye Usasa Usasambu umeleta hiyo alternative ya matumizi mazuri ya teknolojia.
zipo, ndo kazi za fasihi zilivyo, lazima zipo, lakini sio za moja kwa moja.
Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni mjadala ni namna ninyi waandishi mnavyowafikia wasomaji. Kuna hiyo changamoto tumeizungumza ya kujiandikia wenyewe badala ya kumwandikia. Lakini okay, nimemwandikia na mfikiaje? Hiyo ni changamoto kiasi gani?
Ni kubwa, sababu kwamba kuna, unajua katika kumfikia ina maana wewe huwezi ukataka kazi yako imfikie mtu alafu usipate kitu. Unaona? Maana unaweza kusema umfikie mtu, unaweza kusema umfikie mtu bure bure tu kwamba wewe usipate kitu, basi inakuwa ni rahisi zaidi. Umeona? Sababu hivi majuzi kwa kitabu fulani kinaitwa Patapotea kilisambazwa hivi, kilikuwa mtu unapata tu bure, mtu alikidhamini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Lakini sasa usema umfikie mtu alafu zile gharama zako sasa zirudi upate faida kidogo.
Lakini Doto, tumeshuhudia vitu vinagawiwa bure na watu hawachukui. Au akichukua anatupa.
Sawa.
Ni kama unapewa vipeperushi tu na zoo unatupa.
Kipo. Kipo hiyo ipo.
Lakini kuna kijitabu kilidhaminiwa kama unavyosema kwamba kigawiwe bure. Alafu baada ya muda kikakutwa mtaani kikiuzwa.
Kinauzwa.
Waandishi na wadhamini waliichukulia ile kama positive, yani waliona kama ni ushindi kwamba sisi tumegawa bure lakini watu wameamua kuuza, manake demand imekuwa kubwa, kimekubalika.
Kumbe kina
Sawa kabisa.
Unaelewa? Lakini unafika mahali umegawa alafu mtu hachukui, akichukua anatupa.
Afu afunge vitumbua.
So unaweza ukajinyonga.
Na ndio hapo kwamba sasa kwamba ni tunasema kwamba katika kumfikia mtu kwamba jambo la kwanza ni lazima uandike kazi nzuri, utamfikia mtu. Maana kama uandike kazi nzuri hata ukigawa bure ndio matokeo yake ndio hayo. Lakini la pili utaandika kazi nzuri sasa, lakini je, mrejesho wako unaupataje? Ndio mtihani sasa uko hapo sasa kwa sisi watunzi wa kazi za fasihi.
Umeelewa? Unaweza ukachukua ukawa na vitabu vyako ukapata watu wakusambazie, umeona? Na ili baadaye vikiuzwa kuletee pesa, inakuwa tena imepotea. Hasara. Umeona? Kwa hiyo ni mtihani ambao tuko nao.
Mtihani lazima ushinde, lakini.
Sasa ndio hicho tunasema kwamba katika mambo kama haya ni lazima kuwa na ule uaminifu. Umeona? Kuwa na uaminifu na watu ambao unafanya nao biashara. Umeona? Na ndio maana watu wengine nafika mara sana naona bora aula akafanya kazi labda na hisi kampuni.
Lakini swala, unajua tatizo la uaminifu huwezi kulipima. Kipimo cha uaminifu ni kama kuonja sumu hivi namna hii. Ukigundua ina madhara ndio unajua hii bana haitakiwi tena.
Ndugu mtangazaji, nafikiri kwa kipindi fulani tuliona kwamba mathalani ya Afande Sele enzi hizo wanafanya biashara ya muziki. Ilifika mara watu jambo aliliangazia katika wimbo wake mmoja kwamba mtu inafika mara kwamba mtu anaamua sasa achukue lile toroli la kuuza kipindi hicho, toroli la kuuza kanda hizi za kaseti.
Azunguke nalo.
Azunguke nalo yeye mwenyewe.
Ni kwa sababu hamkuweka utaratibu, hamkuweka mifumo, hamkuweka sheria.
Umeona? Umeona?
Kwa vyovyote vile hamwezi kutengeneza uaminifu kama kigezo cha kutafuta mafanikio. Zinawekwa taratibu, si ndio?
Umeona? Ilifika mara kitu kama sasa ndio unasema kwamba inapokuja katika swala la fasihi, ili jambo ndio linatukabili sisi. Umeona? Nadhani sasa ni vyema sasa serikali sasa. Umeona? Kama vile wanavyofanya katika upande wa nini wa muziki walipofikia, na sisi pia tutazame. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, sisi washairi unaweza kukuta labda kazi zetu zinachapwa katika magazeti, labda katika redio, hata katika TV zinasomwa. Unaweza kuamini kwamba mshairi hapati chochote?
Sijui.
Basi ndivyo ilivyo. Umeona? Ndivyo ilivyo. Lakini sasa
kwa sababu hamjaweka utaratibu.
Ndo uzuri wa sanaa kama nilivyosema. Ukiona tu imetoka pale unafurahi.
Utaratibu anaweka nani?
Hivyo vitu tunaweza nikavizungumzia kwa upande mwingine kwamba kuifikia jamii ni swala la tofauti.